Lakini pia nataka niseme na mwalimu. Mwalimu, kama jina lako, Mungu anataka kufanya kuwa, unajua mwalimu mzuri anafundisha watu kwa experience. So ninaona Mungu anataka kutumia kama mfano kwamba huwa Mungu anafanyaje anapopatana kitu na mtu alafu afanye. Lakini Mungu huwa anainuaje na kushusha. Mungu anataka kutumia wewe kama mfano. Watu ambao mko karibu na mwalimu, watu ambao mko karibu na Mheshimiwa Mpina, mpeni taarifa yake, mpatisheni kipande chake. Na watu ambao mko karibu na mwalimu, mpatieni kipande, kitamsaidia. Mungu amekusudia kukufanya kuwa mfano, to be an example. Mungu amekusudia kufanya kuwa mfano, na Mungu atakujalia neema kweli, utatumika kama mfano. Lakini kitu kizuri au kibaya ni kwamba wewe unachagua uwe mfano wa sampo gani. Hiyo hakuna anayekupangia, wewe ndio unayechagua unataka kuwa mfano wa namna gani. Mungu anataka kukutumia kama mfano, lakini uwe mfano wa namna gani, hilo ni swala lako. Lakini unaweza ukafanyika kituko na unaweza ukafanyika mtu bora. Narudia tena, litafute shauri la Bwana. Haujawekwa kama geresha, haujawekwa kama mtu asiye na maana, mtu ambaye ni hopeless. You are not hopeless, sir. God have a mission for you. Mungu ana mission. I see mission. But on that mission, God want to make you as an example. Nafikiri umenielewa eh? Good. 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 Watatu ni Rais Samia ambaye pia naye ni mgombea. Kuna picha yake akiwa amepunga mkono kwa furaha kabisa hapo. This one, let me tell you a fact ambao watu wengi hawataipenda. Nimemalizana na Salim, mpatieni hiyo taarifa yake, itamsaidia. Mwambieni kile Mungu anasema, arudi kwenye tomo. Mheshimiwa Rais tuliye naye sasa hivi amefanya kazi kubwa sana. Kwanza pale tulipokuwepo kama taifa mpaka hapa ambapo tumefika sasa hivi. Unajua kuwa rais ambao hukuutaka wala hukugombea au kuchukua fomu ili kuwa rais, alafu ikatokea umekuwa rais, kumanage hiyo nafasi ni gharama kubwa sana. Lakini ameweza kusustain kwenye hiyo nafasi kwa kipindi chote. Na unajua hii ni kama kufiwa na mme wako. Kafiwa na mme wako alafu kabakia mjane, unaendeshaje familia? Kwa mazingira ni magumu. Alibaki na akawa hodari kuifanya kazi yake. Alisimamia pale vichwa vingine ni vigumu na vifahamu kabisa na naviona, lakini aliweza kuvimanage.